Swali hili limekuwa likijirudia mara nyingi na naomba nitoe maelezo kama ifuatavyo. Kwanza, sheria ya usimamizi wa fedha za kigeni ya mwaka 92 inamruhusu mtu yeyote kupokea na kumiliki na kutumia fedha za kigeni kwa shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo hao wenye shule sio kwamba hawaruhusiwi. Kwa hilo la kwanza tuelewane. La pili, sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006 inaweka bayana kabisa kwamba legal tender ya nchi yetu ni shilingi ya Kitanzania, na nilikwisha lieleza bunge lako tukufu kwamba ni makosa kwa mtu yeyote kukataa shilingi ya Tanzania kwa malipo hapa nchini. Kwa hiyo narudia tena, pale ambapo kuna Mtanzania yeyote anakwenda kulipa ada au malipo mengine akadaiwa kwa dola, lakini yeye akatoa shilingi za Kitanzania akakataliwa, atoe taarifa mara moja ili tuchukue hatua za kisheria. Lakini lingine, tumekwisha kufanya utafiti na nilikwisha litolea taarifa hapa, ni 3% tu, na tumefanya utafiti ambao umefanywa na Benki Kuu. Tumefanya utafiti ni 3% tu ya shughuli mbalimbali ambazo wana quote bei zao kwa dola. Kwa hiyo kosa ni kukataa shilingi, kosa sio kuquote bei zako kwa dola.
Asante Mheshimiwa Waziri, umeeleweka. Kwa vile nilishamtaja Mheshimiwa Alisale tumalize.